Exclusive Entertainment kama kawaida, kiungo mshambuliaji hapa wa entertainment maudaku kila kona, yani ibilisi akikupanda wewe unafanya nini? Dogo Pateni. Sasa kumekuwa na story ambayo Baba Levo aliizungumzia kipindi ambacho Dogo Pateni alifanya interview na Mjini FM, na jinsi ambavyo Baba Levo aliweza kuandika na kuaddress kwenye mtandao wa Instagram na kuposti. Kama ukipata nafasi ya kwenda kuangalia, alisema kwamba Dogo Pateni nidhamu imekuwa ni mbovu, amekuwa akimdharau, yani akimpuuzia dada yetu Zuchu. Sasa nikufahamishe tu kitendo ambacho kinamfanya Dogo Pateni asiwe anazungumza sana kuhusu maisha ya Wasafi ama kuhusu maisha ya Zuchu. Nafikiri haya masuala ya ushirikina kwa wasanii ni jambo la kawaida sana, na ukweli ni kwamba Zuchu pamoja na familia ya Wasafi, tena kwa Diamond Platnumz, unapokuwa karibu na Zuchu manake uko karibu na Diamond, na kama kawaida yani Dogo Pateni alivyokuwa karibu na Zuchu manake Zuchu ni mke wa Diamond, kwa ni issue ya kawaida pia Dogo Pateni kuwa karibu na Simba la Masimba Dangote. Sasa mchongo kwa hivi, yani familia ya Wasafi na WCB kwa ujumla, kuanzia Zuchu, Diamond na wote walioko kwenye lebo, yani ukiwauliza swala zima la ushirikina ni swala ambalo kwa Wasafi ni jambo la kawaida, yani maswala ambayo yamekuwa yakiendelea kwa lengo la kutaka kuosha nyota. Sasa katika swala ambalo Dogo Pateni amekuwa always, yani ni mtu ambaye tunasema kwamba ni dogo janja ambaye anajitambua kwa ukubwa sana, kwa sababu amekuwaga akiweka vitu wazi, alafu amekuwa akiwa yuko straight kabisa. Yani yeye kumpunguza mtu kwa sababu ya kitu fulani, haijalishi kwamba aliweza kusaidiwa ama amepewa airtime kubwa ya kutambulishwa mjini, lakini yeye anachokizingatia katika maisha yake, na kiasi kwamba labda pengine WCB walikuwa wanatengeneza labda mwisho wa siku ije ionekane kwamba hata brand yake Dogo Pateni imetengenezwa na Wasafi. Kwa hiyo kuanzia kwenye ishu ya maokoto na kumpelekesha na jinsi ambavyo watakavyokuwa wanataka kumpeleka, basi Dogo Pateni yeye akubali kimazabe mazabe. Lakini cha kushangaza, Dogo amejikuta na akili ya kujiongoza, yeye amekuwa akifanya harakati zake, kwa hata dili linapoingia, yani pesa amekuwa akichukua yeye kama yeye, haipitii mikononi mwa Zuchu wala mikononi mwa meneja yoyote. Kwa hiyo pia hata ishu ya ushirikina pia ilikuwa ni sababu nyingine ambayo imemfanya Dogo Pateni ajikatae na familia ya Wasafi, kwa sababu tayari anajua kabisa kwamba akiwa karibu na akishaanza kujihusisha na familia ya Diamond, kwa kuhusu swala zima la masuala ya kafara, masuala ya Freemason na masuala mengine ambayo tulikuwa tunaendelea kuhusu swala zima la ushirikina, Dogo Pateni na yeye itamlazimu aweze kuingia kwenye mfumo huo. Sasa amewakataa kijanja, yani kiakili, na ndio maana sasa hivi humsikia akimzungumzia Zuchu wala akimzungumzia Diamond, Simba la Masimba Dangote.